Wacha mchezo wako bro.
Kuna kiburi. Unaambia niko na kiburi. Mimi niko na kiburi.
Bro, stop what you're doing bro.
Huyu nani huyu?
Bro, ni nini shida yako ni gani?
Hapa ni watu mmeniletea hapa. Wewe na huyu mzee wako huyu, wewe na huyu mzee wako kaa huko kwanza wewe.
Ebu cut your camera bro. Tafadhali bro, tuheshimiane.
Teki, usinishike hivyo.
Bro. Mzee, pole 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 pole.
Don't even touch me. Usini
Tokeni hapa. Toeni hizo nguo zenu. Wewe toka.
What's going on?
Toka. Can you get out? This is my house.
Unaenda wapi wewe? Hakuna mahali unaenda.
This is my house.
Nataka tujue kitu gani inaendelea. Na mbona unajifunika funika?
Wewe na wewe ni nani? Unauliza who is she?
Mbona unajifunika funika?
This is my house.
Mbona unajifunika funika? Mbona unajifunika funika?
Ni sawa nini?
Tafadhali.
Nimeacha mzungu wangu juu ya kukuwa violent.
Okay, babe.
Alafu wewe nakupata threesome.
We were not doing anything.
Threesome. Why can't you not be genuine? Mimi nakupenda na roho yangu. Si
Hello wana nguvu na habari, tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. Mnavyoniangalia hapa, mimi niliwaambia kuwa nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na nilisema kuwa singeweza kupoteza muda wote jamani, because unajua pia mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu amepata haki yake, because hiyo ndio furaha yangu zaidi. So leo hapa niko na Sandra, kando na Sandra niko na daktari. Vile mlivyosema, mimi mkisema mimi natenda jamani. Na kando niko hapa na Maina, na nataka tupige story tuone vile mambo itakuwa, because unajua mimi pia furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Jamani, kabla sijaongea mengi sana, hii channel ni mpya kabisa, tunazidi kupambana zaidi, tunazidi kupush na nyinyi ni familia nzuri sana. Tafadhali, hii it's Official Lamonike. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe, tafadhali subscribe na uweze kuponyeza hicho kidude kichekundu, yaani uweze kufanya kitu naita kusubscribe, alafu uweke notification on tafadhali, because unajua wengi sana wameona wakicomment kule wakisema Lamonike tumekuwa tukitafuta kwa hii channel nyingine ya 61,000 subscribers, hatukuoni jamani, lakini mbona fresh tu. Cha muhimu zaidi tuko hapa tunapiga kazi, zidi kufuatilia hii mpya na jamani, zidi kusubscribe. Usisahau kusubscribe, that's the thing. Subscribe na uweke notification on ndio uweze kujua yapi yanaendelea, because usipo subscribe tena utanikosa. So kwa Lamonike Official zidi kusubscribe tupande juu zaidi, because furaha yangu ni nyinyi kunisupport, na mkishani support na kuwa na moyo zaidi wa kupambana. So unaona siku hizi naweka video mbili mbili kinoma noma yani. So tunazidi kupambana. So niko hapa na Sandra. Sandra, mambo?
Niko poa sana.
Uko fresh barida? Kwa yelele.
Yeah, I'm good. Yeah, I'm good.
Shikamoo daktari.
Salama sana.
Lakini daktari nimekutafuta upatikane, umekuwa busy sana.
So unaelewa ni hali ya kutembea kuna huku, sababu lazima pia watu wengine waweze kusaidika. Sababu nikisema nikae sehemu moja, kuna watu watakosa service yangu. So unapata wakati mwingine sehemu leo niko sehemu hii, leo niko sehemu hii, lakini sababu we ni kijana ambaye tumefanya nawe kazi. Wakati mwingine nikionanga simu yako najua there is an emergency. So kuna wakati mwingine vitu vingine naviacha pembeni kidogo. Nikimbie nikuje nione shida iko wapi.
Oh, asante daktari kwa kila jambo na asante kwa kuwa na moyo huo, because yani kwa kweli you've been there for me, you've been there for every mtu ambaye anahitaji usaidizi, because unajua watu wengi sana kama kina Ray amepata usaidizi wake, kila kitu ako fresh kabisa. Yo, so mimi nakuaminia na mafans wanazidi kuaminia zaidi, ni kitu ambacho kwa kweli nafurahia. Maina, nakuaje bro?
Yeah. Mimi niko fiti.
Kwa fiti?
Nimetulia tu hapa, umenipigia, umeniambia nikuje, mimi nimekuja. Nilikuwa nadhani tumemaliza hii kitu lakini sasa sijui napata tena bado tuko na huyu bado hapa, so sijui tutakuwa aje, itaenda vipi.
Okay, so bro, kusema kweli mimi nahitaji uwe mtu mzuri na tumekuonya kwa muda mrefu sana, lakini pia wewe
Unajua mimi ni mtu mzuri kama kawaida. Mimi ni mtu mzuri na hata hadi sasa hivi wenye unaniona venye niko hapa.
tumekuonya kwa muda mrefu hutaki kuonyeka.
Nimekuja kwa sababu ulinipigia. Sasa kwa kumaanisha mimi ni mtu mzuri.
Hii matter haitaki kiburi. Can you just keep quiet? Usikize venye story inaendelea.
Nilikuwa naongea na yeye, sio wewe.
But umeniaddress.
Okay, so na Sandra, there's one thing you so ulisema unahitaji usaidizi, si ndio?
Yeah.
Na ukaniambia kwa kweli niongee na daktari. Na mimi kwa kweli nikasema ni vizuri, because unajua pia kama mwenyewe umefikiria ni vizuri daktari akusaidie, because unaona Maina ni mtu ambaye ana kichwa ngumu, ni sawa. So mimi niko hapa na daktari ili daktari aweze kumwambia vile anavyotaka. Na hebu ni vizuri mwambie daktari kila kitu ambacho unahitaji, itakuwa vizuri zaidi.
Okay. Daktari, mi naitwa Sandra na ningetaka unisaidie na venye Maina ataweza kurudisha vitu zangu. Kuanzia everything. Kuanzia everything juu nimemsaidia kwa roho moja na sijamsaidia nikikuwa na ati nimsaidie, like mi nataka tu anirudishie tu vitu zangu.
Nikurudishie vitu gani? Vitu gani nikurudishie? Ulinipea nini unataka nikurudishie?
Kiufupi tu labda ungenieleza nini na nini labda ambao unadai huyu kijana, alafu ndio niweze kujua.
Okay. Daktari, mi namdai nyumba.
Nyumba ni nyumba yako kama ni nyumba yangu?
Maina, you've said you're a good person, but now you're yapping, yapping here and there.
I am a good person, but mbona anaanza kusema vitu kama hizo ati sijui nyumba ni
That's not so bad. Mpatie time aongee, mpe time aongee, aongeleshe daktari bro. Sitaki sasa uanze kunikasirisha.
hizo vitu anasema, unajua, okay, aseme tu kweli anataka arudishiwe nini, si ati kuanza kusema vitu zingine ati saa nyumba mimi nichukue nyumba nikurudishie aje.
So daktari, wacha nikuelezee kuanzia mwanzo venye ilianza. Mimi Maina tulianza kupendana naye kitambo tu akiuza mei kwa barabara. So Maina nikamuelevate maisha yake, nikamhamisha kutoka kwa nyumba yake yenye alikuwa anaishi yenye hakuwa anaweza kulipa kodi. So one by one nikamnunulia nyumba, nikamnunulia gari, nikamnunulia shamba na pia ingine yenye mama yake ako nayo. So unaona hizo vitu zote, na pia pesa zangu alifungua biashara nayo ya spare parts. So I need all that. Juu nimeona ni mtu he's not respectful, hana asanti, ako tu, yani ako tu mtu hata sijui nikuelezee, mtu hana nidhamu.
Wewe ukisema, wewe ngoja kwanza, ukisema ati sijui ulikuwa ulipata kama niko kwa my single room pale, sikuwa nalipa rent yangu, si nilikuwa nalipa rent yangu.
Lakini si huyu ndio alikulipia 12,000 arrears.
Hiyo ni mimi sikumwambia nilipie, nilikuwa nimemwambia natafuta hiyo dondo nilipe hiyo rent. Mimi nashtukia amelipa. Si, did I tell you to pay?
Nikuulize ukipatanga 300 ama 200 kwa siku, hata saa zingine hata saa zingine hauzi, ungepata hiyo 12,000?
Nilikuwa nataka kupata. I was looking for it.
Ulikuwa unaenda kupata.
Nilikuwa natafuta my own ways.
If you are looking for it, arrears inakuwa aje kama unafanya kazi?
Ah, bana. Hapana.
Kijana, habari yako?
Mzuri mzee.
Nisalimie. Patia mkono, nipe mkono.
Huko kwanza ni nani? Unajua mnasikia tu mnasema sijui daktari daktari anatibu nini?
Sawa sawa. Ungenipa dakika moja kwanza niweze kuzungumza. Mimi naitwa Daktra Mato na nimeona wewe ni kijana ambayo kijana mdogo, uko na msichana ambaye amejitolea kusaidia, sababu najua kwa generation ya sahii kupata msichana ambaye anasimamia kijana kwa bills zake unapata ni ngumu sana, lakini ukipata mwanamke kama huyu ambaye amejitolea kusimama na wewe, unafaa kumpa heshima.
Mimi namheshimu.
Yes.
Mimi namheshimu. Na kwanza acha nikwambie, si hata amenisimamia kwa kila kitu venye unasema. Kuna some things she was doing, some things I was doing on my own. Unapata? Okay, alinisaidia pale padogo, sijakataa. Pale padogo penye alinisaidia mimi nimekubali alinisaidia, lakini hizo zingine ni mimi nimefanya. Unaona?
Sasa
Sasa wewe ukisema ati amenisaidia, amejitolea, amenisaidia, unajaribu kusema maisha yangu yote ni amenielevate nikafika penye nimefika sasa.
sawa sawa, mimi sina shida na hiyo. Mimi kulingana venye alikuwa amenieleza na venye nilielezewa kwa simu na huyu kijana Lamonike, aliniambia kwamba kuna msichana rafiki yake ambaye ako na shida na ametaka usaidizi wangu. Sasa mimi kitu ambacho nahitaji kufanya ni kwamba sitaki kwenda mambo mengi. Kama kuko na kitu ambacho najua ni cha kwake, wewe mwenyewe unajua.
Hakuna.
Yes, kama unajua uko na kitu ambacho unajua ni cha kwake.
Sina kitu ambayo ni yake mimi.
Bro, you know, you are supposed to be a very straightforward person.
I'm a straightforward person, Lamonike, you know that.
Haina haja ya kudanganya. No, you're not a, no, you're not a straightforward person, bro.
You know I'm a straightforward.
You are not a straight because you're not a straightforward person, bro.
Why do you keep on saying that I'm not a I am.
The thing is, daktari anakuambia if you have anything ambayo ni ya Sandra, tafadhali mrudishie because kabla bado haijafika level ambayo wewe mwenyewe kuhangaika.
Hakuna, unajua,
Unajua, just stop being disrespectful for once.
I'm not disrespecting you.
Can you listen? Si ukuwe ule mwanaume mwenye nilikupata, ni nini uko na?
I see, I'm listening. I'm listening.
You're not listening.
I'm still the same person venye ulinipata ndo venye niko.
You're not the same person. Uko na character so different.
Who?
Do you think sahi venye uko hivi ningekupenda, ungekuwa hivi hiyo time ningekuangalia hata?
I don't know about that. That hiyo ni up to you, not me. Hiyo ni mi ndo I decide. Do I make decisions for you? You make your own decisions, not me. Unaona?
Sasa kijana,
Sasa unajua mimi pali nataka kukurudisha the same level nilikupata is the same level I want you to be. Unasikia?
How are you going to do that? How are you going to do that?
Patia daktari nafasi aongee tafadhali.
Look.
Mbona unajua shida yenu ni hii, shida yako kwanza sana sana wewe Maina. You know you don't want even to listen, bro. Sasa hiyo hali ya kuanza kurukia rukia maneno.
Aseme nini? Aseme nini? Aniambie nini?
Unajua Maina,
Mi unajua hii mambo yote, situlia. Hii mambo yote ilikuwa ni mimi na Sandra. Okay, huyu sana ingilia hapo aje. Anakuja atatusaidia na nini?
unajua wakati
Utakuja kukichuta.
Maina, can you listen? Maina, can you listen?
I'm listening to you, not to him.
Maina, can you listen?
Why did you bring him here? Mbona umemleta hapa?
Si nilikuwa nataka tusaidie.
Ndio atusaidie kufanya nini? Atusaidie kufanya nini?
Can you cool down?
Okay, mpatie nafasi daktari aongee.
Calm down.
Daktari.
If you wanted us to talk and solve things out, ungenitafuta mimi na wewe tuongee to sort things out, not bringing another party here.
We have been doing that. We have been doing that.
And who is he? Oh, okay, is he your man?
Sasa
Oh, mnajaribu, is he your man or not?
No, it's not my man.
And why do you bring him here?
kijana, wakati mwingine unajua heshima ni muhimu.
Wacha kunikosea heshima. Wacha kunikosea heshima, sawa?
Sawa sawa.
Miss, I'm not disrespecting you.
Wacha kunikosea heshima, sawa?
I'm not disrespecting you.
You are.
Sandra, mpatie daktari nafasi ongee.
What have I done? What have I done?
Sandra, mpatie daktari nafasi ongee. Huyu naona akili yake iko sawa. Akianza kuadhibiwa, ataanza kulia bure, aanze kusema nimsamehe na there's nothing. Usimsamehe because ana kiburi mbaya.
Na si nilikwambia nitadeal na wewe Maina.
Ah.
I'm dealing with you.
Inaonekana
Deal with me in another way, not
Ndo naanza.
ni kwamba
this.
Daktari, hebu ongea.
Deal with me in another way.
Hawa vijana kama hawana heshima kabisa.
Oh my goodness, oh my goodness.
so kijana, kwa hivyo nafikiri kwamba nimekueleza kama ni mtu ambaye unanisikia umenisikiliza. Ukiona msichana ambaye ameleta mpaka kesi imefika kwa daktari, yeye inamaanisha kwamba kuna kitu hakiendi sawa.
Wewe ni daktari wa nini kwanza? Unatibu nini? Wewe ni daktari wa nini? Amekuleta hapa ndo utibu nini mzee? Eh?
Lamonike,
Akutibu hiyo akili yako mbaya.
Ah, tulia kwanza.
Akutibu hiyo akili yako mbaya.
Akili yangu gani? Akili yangu gani?
Akili yako mbaya. Na hiyo
Bro.
I'm not mad.
kiburi yako. You're not mad.
I'm not mad.
What are you? You're behaving like a mad person.
Ukiniangalia hivi mimi nakaa mimi ni mwenda wazimu.
Eh.
Do I look like I'm mad?
Eh.
Wewe unasema nini wewe? Ati daktari akuja afanye nini?
Eh. Wewe ujioni? Haujioni?
Kama ni daktari akae huko atibu kwa huko hospitalini, sawa?
Tafadhali, acha heshima bro, tafadhali.
Abu,
Mimi namheshimu na mbona unakuja hapa kuniambia ati sijui msichana
Mbona mpiga piga?
mbona unataka kumpiga?
anafanya nini? Mimi sitaki kumpiga.
Mbona point point? Mbona mpiga piga nini?
Mimi sijampiga, ni wewe nimempiga.
Why?
Can you respect
Mbona mpiga kwa shoulder?
I'm just pointing him.
him? Respect.
I'm pointing him.
Stop
I'm not
Tafadhali.
pointing.
doing anything.
Bro, tafadhali.
What's wrong with you?
No, nothing is wrong with me.
Ah.
sikiliza.
Mbona nataka another party kukuja hapa kusolve mambo yetu mimi na wewe? We were sorting this out together.
Yes, daktari.
Naona kama hii kiburi imefika climax.
Ah, hiyo kiburi gani unasema? Mimi sina kiburi mzee.
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi.
Tafadhali. Bro.
Sikiza, mimi sina kiburi.
Usikuwe na
Whatever you are saying, mimi namheshimu.
Heshima, heshima, tafadhali. Weka mikono chini tafadhali.
Mbona sasa niko na kiburi?
Weka mikono chini.
Ananijua. Do you even know me? Huyu nani? Wewe nani? Unasema mimi niko na kiburi mimi? Mimi niko na kiburi mzee.
Keti chini. Keti chini bro. Hey.
Huyu nani huyu? Eh?
Keti chini.
Who is this guy? Unataka kuja kufanya nini hapa?
No, tafadhali.
Kuja hapa. Unataka kuja kufanya nini hapa?
Wacha.
Huyu nani huyu?
Wacha, wacha.
Huyu nani?
Wacha, wacha bro. Bro.
Wewe Sandra, huyu nani? Unakuja kufanya nini hapa? Unisaidie na nini?
Bro. Unajua you're now going overboard.
Unisaidie na nini? Anisaidie na nini huyu?
You're now going overboard.
Ati kiburi. Ananijua. Ananijua. Mimi sina kiburi mzee, sina kiburi.
You are now going overboard.
Venye unaniona hivi, hii sio kiburi. Sawa, huu ndio mimi, huu ndio Sandra alipatana nayo time ya kwanza. Unapata? Kile nakwambia hapa sijui nirudishe nini
Yes, daktari.
Unajua nimekupea time uongee.
sina. Hiyo shida yako wewe.
wachana huyo kijana, mpatie dakika 2 tu.
Hiyo shida yako. Nipa time niongee niseme nini?
Ataona matokeo kidogo.
Ah, kwenda bana.
Acha nimuonyeshe kidogo kwa umbali.
Ati kiburi. Kiburi mimi unaona niko na kiburi.
Bro, hiyo kiburi yako haitakusaidia.
Kiburi gani? Kiburi gani? Bro, mimi sina kiburi.
Bro, una kiburi sana wewe. Hiyo tabia yako ya ufala ndio.
Hadi unaniambia niko na kiburi bro.
Bro, wacha mchezo wako bro.
Unaniambia niko na kiburi. Unaniambia niko na kiburi. Mimi niko na kiburi.
Bro, stop what you're doing bro.
Huyu nani huyu?
Bro, ni nini shida yako ni gani?
Hapa ni watu mniletea hapa.
Bro.
Usinishike, unashika nani?
Hebu cut your camera bro.
Unashika nani?
Cut your camera.
Eh bro, unaniambia nini wewe?
Cut your camera bro. Huyu jamaa ana mchezo mbaya sana kusema kweli.
Kiburi.
That's so bad. That's so bad.
Unaniambia nini?
Bro. What tafadhali.
Cheki nyinyi. Wewe na huyu mzee wako huyu, wewe na huyu mzee wako kaa huko kwanza wewe.
Hebu cut your camera bro. Tafadhali bro, tuheshimiane.
Cheki, usinishike hivyo.
Bro. Mzee, pole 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 pole.
Don't even touch me. Usinishike hivyo. Huyu nani huyu?
Hebu cut your camera bro.
Hao ndio tunaniletea hapa.
Huyu jamaa ni kama ana heshima kabisa.
Hao ndio watu issues mimi na wewe.
Cut your camera bro.